Ni mara ya kwanza akili yangu na akili ya Masai zinaenda pamoja. I think ukitaka sikio, ukisikia vitu Masai ameongea, Masai ameongea point. Point number one. Ukiona mbunge wako afanyi kazi venye nataka, ukiona CS mwenye anachaguliwa afanyi kazi venye nataka, simama tukupigie kura. Wewe mwenyewe mwenye umtaki, simama tukupigie kura. Mtu anakuja kupiga mdomo, oh, sijui ati sijui ni nyani ni nyani, sijui hawatafanya kazi. Wewe mwenyewe simama tukupigie kura.
Yeye ndio nyani.
Mada ingine ati kati ya nani, oh, Stephen Kalonzo Musyoka na Matiang'i, nani anaweza kuwa president ya Kenya? Oh, mimi kwa moja kababa one hour au wote Kindiki kuwa president, nani Kindiki kuwa president, tutakuwa ndani. Matiang'i kuwa president, tutakuwa ndani. Kalonzo kuwa president, hawa watu watatu bado tutafanya handshake nao. Mimi sina shida, tutakuwa lazima tukue ndani. Lakini kati ya Matiang'i, Kalonzo Musyoka na Kindiki, mimi kwa Omosh Jakababa ni Eric Kindiki. Kwa nini nasema Kindiki? Kalonzo Musyoka amefuata baba mara tano tukalose. Hatukupata. Aya, wacha nirudi kwa Matiang'i. Matiang'i kitu tunaweza kumbuka na Matiang'i, gari ya shule zote alisema zipewe kala yellow. Akachange nguo ya polisi blue. Ati sasa uniambie ati Matiang'i akuwa president ya Kenya. Sasa hiyo ndio itakuwa Matiang'i anaweza kuwa dangerous hata kushinda Ruto. La, kwa nini mimi nasema bana, siwache niongee bana, utaongea nyuma yangu. Nasema Eric Kindiki. Oh, tumeona I think kitambo tulikuwa tunaambia oh, bado tunangoja kura sijui karathariti sijui karathariti. Tulingoja tukangoja tukangoja hadi leo. Hizo kura haijarudi hadi leo. Tumejaribu Mjaluo hajawahi kuwa president ya Kenya na tu saa hii bado hatusimami. Juu tumeibiwa ya kutosha tusimami. Kikuyu amekuwa president ya Kenya. Mluhya amesimama hajapata. Na nani Wakamba wamesimama hawajaipata. So kuna kabila mingi ni wachache hii Kenya. Wameru ni Wakisii. Sasa Wakisii Wameru ndio wako wachache zaidi. Ili tuchukue kili tupewe wenye wako wachache kuliko wenye walikuwa wako wengi. Ndio mambo ya vita tuachane nayo. I think Kindiki anajua kitu anafanya. Mimi na support Kindiki juu ya kitu moja. Wakati yenye William Samoei Ruto alikuwa ameshikwa, alikuwa Hague, alisimama na yeye, anajua kazi yake. So Eric Kindiki kuwa president ya Kenya, Meru tuachane, sijui Jaluo asimame,
Tuweke vice Babu.
Nani, Muluo asimame. So Kindiki simama president na deputy wako ni Babu Owino.
Ni Babu. Mos kanyi goyo. Odonjo bwana.
Siasa yenye inaingia Matiang'i tunampea CS.
Kabisa wasi waende huko. Security.
So ningeambia Stephen Kalonzo Musyoka na kuomba kwa unyenyekevu,
I support Matiang'i.
na kuomba kwa unyenyekevu, support Kindiki 2032, sio 2027, 2032.
Support Kindiki. Tena.
Juu sisi saa hii kama sisi tuko kwa saa hii tuko kwa serikali, na tuache kudanganyana hapa ati kuna mtu anasimama atoe William Samoei Ruto saa hii bado tuliiba, Ruto aliiba, hakuwa kwa serikali. Ati saa hii Ruto ako kwa serikali, niambia tumepiga kura aende nyumbani. Saa hii tuna train watu, tunaiba saa hii tumeanza kuiba kura saa hii tunaiba saa hii tuna vote saa hii tuna vote. Ikifika 2027 kabla nyinyi mpige kura, Ruto ashatangazwa. So to train Kindiki, tembea Kenya mzima, pia uko na sauti mzuri. Wamama wote na mademu wote, masilikweni wote wanapenda sauti yako. Uko na sauti ya uongozi.
Uko na sauti. So Kindiki simama. Sasa hivi naona kila mara wataki babu. Wakati yenye babu, wakati wa maandamano walikuwa wanasema babu ni mzuri. Sasa hivi zile watu vitu zilikuwa napeana. Wanasema ati babu ni mtoto. Kwani sisi watu wa Embakasi East, sisi ni wajinga tuchague mtoto kwa MP wetu. Sisi ni wajinga. So Babu Owino, wache kubembeleza watu wa ODM. Usibembeleze hao. Kama ni mbaya, William nani, Babu Owino, kama ni mbaya ni mbaya. Kama ni mbaya ni mbaya. Ati saa hii kila mara ati